Yuboxtv.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa CPA Amos Makalla hii leo amefanya kikao cha majumuisho ya ziara yake mkoani Mwanza iliyojikita kusikiliza na kutatua kero mbalimbali za wananchi pamoja na ukaguzi wa miradi ya maendeleo mkoani humo. Katika kikao hicho ambacho kiliwakutanisha viongozi wa wilaya zote za mkoa wa Mwanza pamoja na viongozi wa mabaraza ya ardhi, mkuu huyo ameeleza mambo mbalimbali ambayo ameyabaini katika ziara hiyo na kubainisha kuwa ardhi ndio swala kubwa ambalo wananchi wengi wamewasilisha kama kero. Akisoma ripoti ya ziara hiyo, katibu tawala wa wilaya Ilemela Bi Mariam Msengi ameyasema haya.
Limbikizi, double allocation, mfano halmashauri ya jiji la Mwanza eneo la Luchelele. Namba 2, upimaji shirikishi kufanyika bila wahusika wote kuwepo. Mfano Bi Zuleha Abubakar, mkazi wa mtaa wa Zenze, halmashauri ya manispaa Ilemela, analalamikia eneo lake lilipimwa na kuunganishwa na eneo la jirani yake wakati wa upimaji bila yeye kuwepo. Namba 3, maeneo ya wananchi kutwaliwa bila kulipwa fidia. Mfano Bi Rahel Mkoma, mkazi wa Buswelu, halmashauri ya manispaa ya Ilemela, anadai fidia ya eneo lililojengwa shule ya sekondari Bujingo. Namba 4, kuwepo kwa udanganyifu katika mirathi zinazowasilishwa ofisi ya mkurugenzi ili kuhamisha milki. Mfano halmashauri ya manispaa ya Ilemela, halmashauri ya wilaya ya Misungwi na halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Namba 5, uvamizi wa maeneo ya umma. Mfano ndugu Ramadhani Jabiri na wenzake kuvamia eneo la mahakama lililopo mtaa wa Utemini wilaya ya Nyamagana.
Aidha, mkuu wa mkoa amewataka watendaji pamoja na viongozi wa mabaraza ya ardhi kuhakikisha wanatatua changamoto hizo ndani ya siku 14 na kuahidi kuwa atarudi tena katika wilaya hizo ili kuhakikisha utekelezaji wa maagizo hayo.
Mimi kama kiongozi niliona kwamba nimefanya kazi ambayo inahitaji majibu, inahitaji mpango mkakati wa haya tuliyowasikiliza kuwa yanafanyiwa kazi. Maana usikilizaji wa kero umelenga moja, kutatua kero za wananchi, lakini pia wapate fursa ya kuonana na viongozi, ile danadana nini, lakini kwamba wana uhakika, wana uwezo wa kumwona mkuu wa wilaya, wana uwezo wa kumwona mkuu wa wilaya wa mkoa wakati wote. Lakini kikubwa nilichogundua, wananchi wametumia nafasi hiyo vizuri sana kutoa kero zao, na maagizo yote kwa kila kero niliyotoa, nimetoa siku 14 kwa kila wilaya kushughulika na kero hizo na kuzipatia majawabu na utekelezaji. Maana yake pia imani waliojenga wananchi kwa serikali inatakiwa iendelee kwa kero hizo kupata majibu kwa muda niliousema. Kinyume na hapo, maana yake tutakwenda kwenye yale ambayo baadhi yenu watendaji, wakuu wa wilaya wanapotoa maelekezo, mkuu wa mkoa, viongozi mnasema ni siasa. Kwa hiyo nasubiri siku 14 zitakapokuwa zimeisha kila wilaya, nitarudi tena raundi nyingine, nitakuwa na lile kabrasha. Nikisikia kwamba toka ulipoondoka sijawahi kufanyiwa chochote, swali langu litakuwa nani alipewa? Kwa sababu kabrasha ile inaeleza jina la mtu, namba yake ya simu, mtaa anaotoka, aina ya kero, maelekezo ya mkuu wa mkoa, utekelezaji. Sasa baada ya hapo tusilaumiane, muda ni mwingi na nyinyi mnajua tumetoa maelekezo mbalimbali, yote yakifanyiwa kazi, wananchi watakuwa na furaha na serikali yao, na sisi hapa tupo kumsaidia kazi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kila mmoja wetu anao wajibu wa kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo nini kilichojitokeza kikubwa? 80% ya kero zote nilizozitaja Ni ardhi. Kero zote ni ardhi. 80% ardhi. Sasa nikasema kuna umuhimu wa kukutana kuwapa mrejesho kwamba katika hayo ya ardhi nani na nani wanawajibika.
Nao wawakilishi wa viongozi wa wilaya za mkoa wa Mwanza wameahidi kuyafanyia kazi yote yaliyosemwa katika kikao hicho.
Kwa niaba ya wakuu wa wilaya wa mkoa wako wa Mwanza kupokea maelekezo yako yote, na tunaahidi tutakwenda kuyasimamia katika wakati ambao umetuelekeza. Asante sana.
Imekuwa ni maeneo mengi yameonekana kuwa na urasimu, na urasimu huu unachangiwa aidha kwa kiasi kikubwa sana na sisi halmashauri. Kuahidi mkuu wa mkoa kwa nafasi hii, sisi kama wenyeviti wa halmashauri tutaenda kusimamia mabaraza yetu, lakini na kamati zetu za fedha kuhakikisha kwamba maagizo yote ya upangaji na umilikishaji yanafanyika kwa muda mfupi na kuondolea usumbufu wananchi wetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya watendaji wa kata wote kwa mkoa wa Mwanza, tumepokea maelekezo haya na kuyafanyia kazi kwa kushirikiana na viongozi wa halmashauri pamoja na viongozi wa na wakuu wa idara wa ardhi.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.